Breaking news. Shule zote pamoja na vyuo vikuu nchini Tanzania kufungwa kwa muda usiojulikana. Habari hizi tumezipata kutoka katika vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo chombo cha Millard Ayo ambayo ameposti akasema kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema agizo la kufungwa kwa shule za awali, msingi, sekondari na vyuo vyote vya elimu ya kati na ya elimu ya juu litaendelea kubaki vile vile hadi hapo serikali itakapotoa tamko jingine. Waziri Mkuu ameyasema hayo leo Jumanne Aprili 14, 2020 katika kikao cha kamati ya kitaifa ya uratibu wa mapambano dhidi ya corona. Majaliwa amesema serikali bado haijatangaza kuhusu kufunguliwa kwa shule, vyuo na shughuli zote za michezo pamoja na misongamano isiyokuwa ya lazima. Hivyo maeneo hayo yataendelea kusalia katika karantini ya wanafunzi wote waendelee kubaki majumbani kwao. Na hiyo ndo habari iliyotufikia hivi punde. Na basi nikukumbushe ubaki nasi kwa kukusii uweze kubonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe, kisha baada ya hapo ubonyeze alama ya kengele ili kupata video zetu pale tutakapo upload video mpya. Kwa mapenzi yangu binafsi, kwa kuendelea kuwakinga nyie kama ndugu zangu na ugonjwa huu wa corona, napenda kuwasomea tangazo hili ambalo limechapishwa kupitia Instagram page ya Wizara ya Afya na kusema kwamba lishe na maambukizi ya virusi vya corona. Mtu mwenye lishe duni huwa na kinga mwilini dhaifu, hivyo apatapo maambukizi ya virusi vya corona, mwili huwa na uwezo mdogo wa kupambana navyo na hivyo kupata madhara makubwa, kuchelewa kupona na kwa baadhi ya watu kupoteza maisha. Na hiyo ndo posti ambayo wameposti kupitia Instagram page yao, na pia wakasindikiza kwa caption inayosema kwamba lishe bora ni kinga imara inavyoweza kusaidia mapambano dhidi ya virusi vya corona. Hivyo basi niwakumbushe muendelee kuzingatia kutumia lishe bora katika vyakula vyenu vya kila siku. Basi subscribe katika channel hii ili wa kwanza kupata video zetu. Napenda kuambia shukrani, shout out sana kwa kunisikiliza. See you in the next video.